Yes, bana, ni wakati mwingine mzuri tena tunakutana. Mimi naitwa Nick Tozi, niwape shout out nyingi sana wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu PMTV2, mmetisha sana, lakini pia kama bado haujasubscribe nafasi bado unayo. Nadhani wengi mnafahamu nini ambacho kinaendelea sasa hivi huko Instagram. Na kama ulikuwa ufahamu, acha nikwambie kwa ufupi sana. Instagram siku ya leo, kile ambacho kina trend ni kuhusiana na mwigizaji wa filamu kutoka hapa nyumbani Tanzania Wema Sepetu kujifungua, na hongera nyingi sana ziende kwa Wema pamoja na Whozu, wametuletea anko mtoto wa kiume. Sasa unajua, kabla ya hapo Wema Sepetu kidesign kama alikuwa amekata tamaa, na kuna baadhi ya watu walikuwa wakimkatisha tamaa, lakini pia kuna wengine walikuwa wakimpa moyo kuwa ipo siku Mwenyezi Mungu atakufungulia njia na utajifungua. Sasa moja ya watu ambao alikuwa akisimama bega kwa bega na Wema Sepetu alikuwa akimtia moyo. Nakumbuka last time tulipiga naye story wakati anampa Wema Sepetu moyo, kidesign kama hata yeye machozi alikuwa yakimtoka. Alisema Wema Sepetu usikate tamaa, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mtoto. Na kweli leo tunaona na mtoto. Naomba nikwambie si mwingine, leo niko na Mama Love Kungwi. Kiukweli siku ile aliongea kwa kutoka moyoni, yani tukasema mama kweli hiki anachokizungumza kweli kimetoka moyoni, na nadhani pia alimuombea dua baada ya ile interview. So nikasema acha tuzungumze naye na tuone ana furaha kiasi gani, ama ni nini pia ambacho kilimsukuma akasema akaona Mungu anaweza akamjalia kweli Wema Sepetu akapata mtoto. Mama yangu, heshima yako.
Marahaba.
Wema.
Alhamdulillah.
Naona tabasamu lako linaonyesha kitu gani unacho moyoni mwako.
Kwa kweli furaha yangu iko kwenye moyo wangu na najua kwa nini na furaha. Unajua ukiona mtoto wa mwenzio hajapata mtoto, kama wewe mama unajisikia vibaya na kitu ambacho kimepita muda mrefu, amekaa muda hajapata mtoto. Kwa hiyo mimi kama mzazi nilikuwa naomba dua apate japo mtoto hata mmoja. Lakini kwa leo nina furaha, niseme kweli, yani nina furaha kwa Wema kapata mtoto, ni mtoto wake yeye, niseme ni mtoto wake, sio wa kuazima, wala hajamkodi sehemu, wala hajabebewa mimba na mtu, kwa sababu watu wengi sasa hivi wanabebewa mimba. Wanapandikiza, yani wanapandikizwa kwa watu wengine, wanabebewa mimba. Kwa hiyo yeye mtoto yuko kwenye tumbo lake, ni mtoto wake, yani nasema. Kwa hiyo nina furaha sana kwa sababu yeye binadamu kama mimi na ni mtoto wa kike na alipaswa kupata mtoto. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kamjalia kampata mtoto. Kwa kweli nimeshukuru, nimefurahi. Na niseme kuwa binadamu hutakiwi kukata tamaa. Binadamu hutakiwi kabisa kukata tamaa, ukaanza kujifikiria vitu vibaya. Mungu kama hajakupa sasa hivi atakupa baadaye. Kwa hiyo kila mmoja ajue kuwa kuna zamu, kuna foleni. Huyu atapewa, huyu ataachiwa, huyu atafanyiwa hivi, kila mmoja atapata kwa wakati wake. Na yeye ndo wakati wake umefika sasa.
Ulikuwa unaamini kipindi ambacho tetesi zinazungumzwa kwenye mitandao kuwa Wema mjamzito, Wema mjamzito bila kuwepo kwa ushahidi?
Sikuwa na ushahidi, lakini kupitia watu ambao wambea halisi, wambea stadi ambao umbea wao wa kweli kweli, nilikuwa naamini, nilikuwa iko 50 kwa 50. Nilikuwa nasema pengine kweli, pengine labda kuna kitu, pengine, yani nilikuwa hivyo, lakini kupitia wale wambea wenyewe hasa wambea stadi wale, nikawa nasema hawa wanachokisema mara nyingi huwa ni cha kweli. Kwa hiyo mimi nina imani kuwa inawezekana kuwa ni kweli.
Ukisema wambea stadi ni wakina nani?
Maimartha na huyu Kerry Mastori. Huku yani ukija huku unaona vitu kabisa. Shoga yangu Maimartha akisema kitu mara nyingi huwa ni cha kweli, haongopi. Haongopi, mara nyingi huwa ni cha kweli. Kwa hiyo nikasema Maimartha akisema kitu na huyu shosti wangu mwingine huyu, nikasema hapa iko namna.
Ukaanza kuamini kweli Wema Sepetu mjamzito?
Nilikuwa naamini, lakini nikawa nasema sijui ni lini anazaa. Makadirio yangu nilivyokuwa nimekisia ilikuwa ninakisia mwezi huu mwishoni. Yaani mimi nilivyokuwa nakisia nilikuwa nakisia ni mwezi huu mwishoni. Lakini kumbe imekuja hivi katikati. Na ni tarehe ambayo amezaa bado siku mbili kufikia mtoto wangu mmoja nilimzaa kwenye mwezi huu tarehe 14. Watoto wanaozaliwa June ni watoto ambao wana akili sana.
Ni watoto wana hasira pia, ila ni watoto wavumilivu, wana subra.
Watoto ambao wanazaliwa Juni.
Wanaozaliwa Juni. Wana mapenzi, wanapenda watu, wanapenda kusema, kucheka, kufurahi, lakini wana hasira pia.
Unaziona kabisa sifa hizi anazo mtoto wa Wema Sepetu.
Ndio atakuwa nazo. Kwa sababu gani? Mimi na vitu ambavyo natabiri tabiri na vinatokea huwa ni kweli. Wengi hawatoamini, lakini kuna vitu vingi nikisema vingi vinakuwa kweli. Kwa sababu navyo vitu ambavyo naweza kujua kitu fulani kitatokea. Sio kama mimi nijiseme ni labda mimi ni mtu ambaye labda nimepewa wahai. Kuna vitu ambavyo unajua kuna watu wana ulimi wa ukweli na kuna watu wana ulimi wa uongo. Mimi ulimi wangu daima huwa unatamka vitu vya kweli.
Nirejee kwenye interview ambayo tulifanya kipindi ambacho Wema Sepetu aliingia Instagram, nadhani kwenye Snapchat, akazungumza vitu vingi sana, na kimojawapo ilikuwa ni kukata tamaa kuhusiana na kupata mtoto, na alilia kabisa. Na nilipokuuliza hilo swali uliongea pia wewe ukiwa emotional, yani ukionyesha hisia zako na kuumizwa na kile ambacho Wema Sepetu alikizungumza, lakini pia ulimtia moyo. Ni nini ambacho ulikiona kwa Wema Sepetu kipindi kile mpaka ukaenda ukamwambia vile positive words na nini, kumtia moyo, kumfariji kuwa siku moja utapata mtoto?
Kwanza kumtia moyo mtu ni thawabu, wengi hawajui. Unapomtia mtu moyo, hata mgonjwa ukienda kumtembelea, hutakiwi kumwambia hata kama unajua anakufa sasa hivi. Hutakiwi kumwambia leo leo utakufa. Unatakiwa kumpa moyo. Pale katika kumpa moyo huwezi kujua atatumia muda gani kufa, na pengine hajaomba radhi kwa Mwenyezi Mungu wake akapata time hata ya kusema na Mungu wake. Kwa hiyo kumtia mtu moyo ni thawabu, na wengi wao hawajui thawabu hii inapatikana sehemu gani. Ni pale unapomkuta mtu ana dhiki za moyo, alafu na wewe ukamtia moyo, ukampa faraja, basi ni kitu ambacho kina kheri ndani yake, na kheri ile haianzi kwake yule, inaanza kwako wewe. Na mimi na watoto wangu na wakwe zangu, kwa hiyo siwezi kumsemea mtoto wa mtu ambaye anatamani kupata mimba na wakati mimi nikiwa na wakwe nisimtie moyo yule, haiwezekani. Mimi ni mama, nimezaa watoto wa kiume, lakini pia nategemea na mimi nipate wajukuu. Kwa hiyo ukimtia moyo mtoto wa mwenzako, na wewe wa kwako mambo yako yanakuwa mazuri. Mimi kilichoniuma ni ile watu walivyokuwa wakimsakama, wakimuita mgumba wa taifa, wakimuita sijui hazai, sijui, ilikuwa inaniuma sana. Kwa nini mumtabiri mwenzenu kwa vitu vibaya? Kwa nini msimtabirie mtoto wa watu vitu vizuri? Na jema unalolisema kwa mtoto wa mwenzio ndio na wewe kwako litafika jema. Lakini binadamu tumezoea sana kumshtaki, yani kumhukumu mtu kwa vitu ambavyo sivyo, hajapanga yeye, hajataka yeye. Bwana, kuzaa ni majaliwa. Unaweza ukaletwa duniani na pia usipate watoto. Kuna watu huko nyuma, niseme ukweli, hawakupata watoto, walilea watoto, lakini kwenye kivuli tulikuwa tukiona kama wanao watoto, kumbe watoto walikuwa sio wa kwao, wamelea mpaka wamekuja kufa, ndo tunajua ala, kumbe wale watoto si wa kwake aliasili hivyo vitu. Kwa hiyo kama yeye alikuwa anao uwezo wa kupata mimba, kwa nini basi tusimuombee dua akapata mimba? Akazaa pia. Na yeye anatamani alikuwa. Kwa hiyo leo kapata kitu ambacho cha kwake mwenyewe. Atamlea mtoto wake, na mimi na imani atamzaa kwenye misingi bora, atamlea kwenye misingi bora, atamlea kwenye maadili mema. Nakumbuka alifiwa na mbwa, alilia. Alilia sana. Mimi sidhani kama alilia kwa sababu ile mbwa alikufa. Alikuwa ana kitu ndani ya moyo wake ambacho kilikuwa kimemfanya yule mbwa alimpenda sana, alihisi kama ni mwanawe, ilikuwa hivyo. Yaani alimweka yule mbwa mbele kwa sababu hakuwa na mtoto. Kwa hiyo akaona yule mbwa sasa hivi baada ya mbwa Mwenyezi Mungu kampa mtoto. Kwa hiyo amlee huyu mtoto kwenye maadili mema, maadili bora, asiwe kila saa mposti posti mtoto, yani afanye vitu vyake private. Akishafika umri fulani anaweza kamposti kidogo kidogo, lakini sio ile kila siku kila siku. Macho ya waja yasimuone yule mtoto. Mwenyezi Mungu amuondoshee hasad katika kizazi chake. Yaani namuombea kheri, niseme kweli. Lakini leo mmekuja naumwa.
Pole sana.
Yaani na wiki hii na siku kadhaa naumwa.
Lakini leo nikasema hata kama naumwa, nikiambiwa interview mi leo nitafanya.
Sasa hivi ni mama na ni uzao wake wa kwanza. Wewe ni mama, una watoto, umewalea kwenye maadili yaliyo mema. Upata nafasi ya kuzungumza naye, kumshauri chochote Wema Sepetu, kwa sababu ndio uzao wake wa kwanza, kuna namna ya kubeba mtoto, kuna muda wa kufanya nini na nini, ni maneno yapi unamwambia?
Uzao wa kwanza unajua unakuwa ushamba fulani hivi. Mtoto akiumwa kidogo unataka umpeleke hospitali. Hivyo hata mimi vilinipitia, yani unakuwa ujinga fulani, hujui hapa na homa, hapa mzima, akilia kidogo na we utalia. Kwa hiyo hivyo ategemee. Mtoto akilia naye atalia. Mtoto akicheka naye atacheka, atakuwa anasema naye. Na sasa hivi hizi wiki hizi atakuwa anataka kukaa sana na karibu na mtoto wake. Kwa hiyo kwanza ile watu kumwendea endea sana wasiende. Niseme kweli, simu nyingi wapunguze, wamwache, wampe time akae na mtoto wake. Na nadhani wazazi wengi sasa hivi wanavalisha watoto wao Pampers, nasema diapers. Niseme ukweli, kwa mtoto wa kiume anatakiwa amwache wazi kwa muda mrefu. Mimi experience yangu, asimfungefunge sana zile diapers. Kwa sababu gani? Watoto wa kiume sehemu yao ya siri inatakiwa alfajiri isimame. Kwa hiyo itasimamaje kama mtoto umemvalisha diapers? Mimi ningetamani angekuwa labda apate zile nepi za kizamani, awe anamfunga vile, alafu alfajiri anamwacha wazi kidogo, anamwacha miguu ichezecheze. Yani mimi kiukungwi, lakini pia mimi ni mtaalamu wa mambo ya nguvu za kiume na nini. Kwa hiyo natamani yule mtoto aje kuwa mtoto bora katika nguvu zake. Sio siku hizi watoto wengi wa siku hizi unasikia mtoto anakibamia na nini. Natamani aje kuwa kwenye maumbile mazuri ya kiume halisi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuwa amlee mtoto, lakini yale mambo ya Pampers ampunguzie, hasa mtoto wa kiume. Alfajiri awe anamwacha wazi kidogo, miguu ichezecheze. Yani miguu ikicheza cheza ni masaji fulani. Hata hivyo mtoto anatakiwa afanyiwe masaji, awe anamfanyia masaji mwili, mgongo, miguu, anakuwa mtoto mkakamavu na anakuwa na afya bora. Na pia amnyonyeshe sana. Sitamani aache kumnyonyesha mtoto wake, kwa sababu ziwa la mama ni tiba, ni dawa. Kwanza anapomnyonyesha mtoto wake, mtoto hashikwi na maradhi maradhi. Wazazi wengi wanaepuka kunyonyesha watoto wao wakiogopa maziwa yatalala. Kama umeshabeba mimba, sasa unaogopea nini tena na mtoto eti ziwa lilale? Unataka anyonye nani tena? Kwa hiyo namuomba katika vitu hivi aangalie sana nilivyomtajia. Mtoto kufanyiwa masaji na kukogeshwa pia kwa wakati, sio kila unapoamka unataka tu kumkogesha. Pia kumwepusha na feni feni. AC unaweza kuwasha ikajaa chumba alafu ukamfunika funika vizuri. Mtoto anatakiwa kukandwa na mafuta ya nazi, yani awe anafatisha hivyo vitu.
Ulizungumzia swala la husda, unahisi kuna watu watakuwa na husda na ule mtoto?
Husda sio kwa mtoto tu, hata kwake mwenyewe. Kwa sababu husda hii huwa inaanza wakati unabeba mimba, pia mtu anakuonea husda. Kuna mwingine anapata mimba, kuna mwingine hapati. Na kuna mwingine pengine alitamani awe kama Wema, lakini hakuwa. Kwa hiyo husda zipo. Unajua tunavyowaposti watoto wetu kwenye mitandao, huwa hatujui kuna kitu gani kitatokea mbele yetu. Lakini ni husda mbaya sana kumposti mtoto. Mimi mwenyewe sometime huwa nawaposti wajukuu zangu, lakini kuna muda naacha siwaposti. Nawaposti ile kwa furaha, lakini baadaye najutia. Kama siku moja niliposti wajukuu zangu, bismillah mashallah, niseme kweli, wazuri, wana nywele nzuri, weupe. Sasa alitokea mtu akaanza minywele hiyo, huwezi kusema minywele, sema bismillah mashallah, sema mashallah, yani hivyo. Lakini ile ni kama hasadi fulani. Kwa hiyo unayokuta kabisa kumbe sio nzuri, hasadi sio kitu kizuri. Na ndio maana unaona mimba yake hatukuiona. Tuliiona wapi mimba yake? Tulikuwa tukisikia tu inatajwa mimba mimba. Lakini hatimaye anajua kitu gani alikuwa anafanya.
Kwa maana yeye asimposti mtoto wake mitandaoni.
Asimwekeke sana mitandaoni. Asimweke, mimi si shauri. Akiposti kaposti mkono, mguu hivyo.
Neno moja kwa Whozu.
Kwa kweli Whozu bwana, nilikuwa nikisema si hauko sahihi kwa Wema, lakini kwa kuwa mimba amepata kutoka kwako, niseme kilichobaki ni kuoana. Kilichobaki ni kuoana. Siwezi kupenda kuwa nikakuoneni kwenye zinaa. Natamani muoane, yaani muwe mke na mume, ndio itakuwa furaha zaidi. Mi bwana, mimi mwanamke wa Kiislamu siwezi kushabikia zinaa. Ndio maana nikataja pale mimba kapata nani? Wema. Sikusema kwanza kuwa baba yake fulani mtoto lakini nilitanguliza kuwa kwa sababu sisi Waislamu unapozaa nje ya ndoa mtoto huwa ni wa kwako wewe, sio wa baba, hayuko na baba na mama. Lakini kidunia ndio hivyo, watu tena watasema mtoto wa Whozu. Mimi ningependa kuwa kama hilo limepita, mmeweza kufanya hicho kitu, kwa nini sipite ndoa? Mkawa wanandoa na mkaja kupata kizazi bora, kizazi chema. Hii tuache ipite, lakini mimi natamani wawe mke na mume.
Naona mitandaoni wanasema ikitokea Whozu sasa hivi akasema anauza dawa za nguvu za kiume, basi watu watajaa sana mlangoni kwake.
Kabisa sana, kwa sababu amethibitisha kuwa nguvu za kiume plus zinafanya kazi na zinafanya kazi nzuri tu, na ndio kama hivyo. Na niseme kweli, nguvu za kiume plus zinasaidia hata hao wasiozaa wanapata kuzaa. Hata mwanamke kama hazai, mwanamume anayo nguvu ya kumzalisha mwanamke. Hiyo hawajui watu. Kwa kupitia nguvu za kiume plus yote hayo tunayatenda kabisa.
Inawezekana.
Sio hivyo tu, mimi ninatengeneza mpaka dawa za wanawake za kuzaa.
Okay.
Nadhani mlikuwa hamjui, natengeneza sana. Nimeshasaidia sana watu wa UK, Marekani, Canada, hata hapa hapa kwetu Tanzania. Wengi sana, hata sijui idadi yao. Kuna mmoja ana mtoto karibu ana miaka 10 sasa hivi. Ameshapata kwa kupitia dawa zangu. Wengine miaka 7, wengine 5, wengine 2, mwingine sasa hivi ana mimba. Kwa hiyo wasiache kunitafuta. Dawa zipo, watu tu ndio hawaamini mtu gani sahihi waende kwake. Lakini mimi huwa sijitangazi sana, lakini wanaonijua ndio wananitafuta. Na sio hizo tu, na sildi pia kwa wale watoto wangu wazuri wa kike ambao mambo wameyaharibu. Mimi sildi nazo, lakini sildi bei yake ni 1,000,000 mpaka 800,000.
Unasema?
1,000,000 mpaka 800,000.
Kitu kinarudi sildi.
Kabisa, yani kabisa kabisa.
Okay.